Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwes TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Tamasha la Pamoja Singida Dancing Festival limezinduliwa rasmi katika mkoa wa Singida, ambalo limewakutanisha vijana wenye vipaji mbalimbali, huku mwanzilishi wa tamasha hilo akiahidi kuhakikisha tamasha linagusa katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego amewahakikishia vijana hao kuwa sapoti ili kuhakikisha vipaji vyao vinaendelea mbele, huku mwanzilishi wa tamasha hilo Bwana Baraka akieleza madhumuni ya kuanzisha kwa tamasha.
Tumekutana hapa, tumekutanishwa na vijana wa Singida ambao wametuita chini ya kauli mbiu yao, Singida inacheza, Unity is motion. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, nimpongeze mratibu, afisa tawala wetu na timu yake inayomsaidia kuratibu jambo hili la vijana. Lakini niwapongeze kwa michezo, nilikuwa naona vijana wanajinoa kweli kweli, wanacheza. Nikasema tukiendelea kuwakutanisha, kuwasimamia, wakafanya mazoezi vizuri, wataenda kuwa madancers wazuri. Hongereni sana sana. Lakini ndugu washiriki, niwashukuru sana kwa risala ambayo imesemwa na vijana wetu. Mara nyingi tumezoea vijana ni kulalamika, lakini risala ya leo imekuwa ni tofauti sana. Risala ambayo imeonyesha wanataka nini na wanataka nini sisi serikali tuwasaidie. Na niseme nimeipokea risala ile kwa mikono miwili, na yale yote waliyoyaomba watayapata na zaidi ya pale, ili mradi tu waendelee kuwa pamoja, wahakikishe kwamba wanatoka mabarabarani, wanakuza vipaji vyao, ili kesho na kesho kutwa na sisi tupate wasanii wazuri kutoka Singida kama wenzetu waliotutangulia, na inawezekana. Kwa hiyo sisi viongozi wenu tumeipokea risala, lakini tuhakikishe kwamba kile chote mlichokiomba tutawapa, na kwa sababu tumewaona, tumefikiri mengine zaidi ya kuwasaidia ili jambo lenu liweze kukua na kuwakutanisha vijana wetu.
Kiwaza thamani yao ya peke yao, yani manake kijana yeye peke yake ana nini, serikali imuongezee nini, jamii imuongezee nini? Sasa leo ndo tumekwenda kufungua pazia la Pamoja Dance Singida kwa mara ya kwanza. Wazo lilitoka miaka mingi kwenye moyo. Nimewahi kumuona kijana anayejua kucheza mziki kutoka eneo moja kaenda kucheza mziki sehemu nyingine akachomwa kisu, akaonekana mwizi. Nikagundua kwa sababu tu vijana walikuwa, nikagundua tatizo vijana hawafahamiani. Kwa hiyo nao sababu ya kuwaleta vijana pamoja. Hilo lilikuwa ni wazo la msingi sana. Lakini lengo la jukwaa hili ni kuonyesha kijana anatumika kwenye promotion za kampeni, lakini kijana anatumika promotion za business za watu. Kijana dance siku hizi ukienda TikTok kila baada ya page moja ukiscroll unakutana na dance. Nikagundua dance ni biashara na tunao sababu ya kuwathaminisha, kuwapa haki ya msingi hawa vijana. Hilo ndo lengo la kwanza kabisa. Lakini sio tu kudance, tunamkutanisha kijana na fursa, tunamkutanisha kijana na mbinu mbalimbali. Kwenye kupitia Pamoja Dancers, kwenye kupitia Pamoja Dancers tunamkutanisha kijana na viongozi, kijana na taaluma. Pamoja Dancers sio jukwaa dogo, na msimu wa kwanza huu tunafanya Singida, lakini Mungu akitupa nguvu mwakani tunalitanua zaidi ya mikoa 6.
Ya Dances. Tamasha hili limekusudiwa kufika malengo yafuatayo. Moja, kuweka vijana pamoja na kuwajenga katika misingi ya umoja, amani na ushikamano. Mbili, kuondoa vijana katika makundi hatarishi ya matendo maovu kama wizi, unywaji wa pombe kupita kiasi na matumizi ya dawa za kulevya na kubeti. Tatu, kuwapatia elimu ya maisha, life skills education, ikiwemo nidhamu, maadili, ujasiriamali na ushikamano na umuhimu wa kukaa katika vikundi. Nne, kuchochea ushirika wa vijana katika uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, tukiaminiana kwa mshikamano mzuri utakaochangia maendeleo baada ya uchaguzi. Tano, kukuza na kuendeleza vipaji, dansi, ubunifu na mziki katika njia ya ajira na kipato. Sita, kujenga mtandao wa kijamii na kiuchumi kati ya vijana, taasisi na wadau wa maendeleo. Saba, kuchochea utalii Wa ndani wa kukuza jina la Singida kama kitovu cha ubunifu na burudani zenye maadili. Mpango wa zawadi na tuzo. Ili kuongeza
Mwalimu Robert Mtinga ni katibu wa elimu makada ya manispaa Singida. Siku ya leo tunamshukuru sana Mr. Baraka kwa kuanzisha tamasha ambalo ni muhimu sana kwa vijana. Vijana wanapata fursa kuonyesha vipaji vyao ambavyo vimeweza kujitegemea badala ya kuzurura mitaani wakijifunza vyuo na wengine ambao wako nje ya mfumo, basi kwa kupitia tamasha hili watapata fursa kuonyesha vipaji na watapata faida katika maisha yao ya kila siku.
Naitwa ndugu Ibrahimu Sarumu Kitogo. Mimi ni mkufunzi kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Singida. Nimehudhuria katika tamasha hili pamoja na vijana wangu. Kiukweli tamasha hili lililoandaliwa na Mr. Baraka ni tamasha zuri sana likishirikiana na mkoa. Tamasha hili limejaribu sana kuwavuta vijana kuwepo karibu katika maeneo haya ya kuweza kuonyesha vipaji vyao, na ni kweli leo tumeweza kuona vipaji mbalimbali katika vyuo mbalimbali vimeweza kuwasilisha vijana na taaluma zimeweza kuonekana. Kiukweli tamasha hili linawajenga vijana katika kuweka pamoja, lakini pia tunawashukuru sana viongozi wa mkoa kwa maana kwamba vijana wetu kuna wakati mwingine pia wanahitaji kukutana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mbalimbali kama haya.
Jina ninaitwa Fortunata Leonard Kisendi, ni mtumishi na mlezi kutoka chuo cha VETA Singida. Kimsingi wazo hili la kuwakusanya vijana kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao ni wazo zuri sana. Vijana wanapenda kutambuliwa, wanapenda kuthaminiwa, na kwa kweli kwa kuwaleta hapa pamoja wamepata thamani kubwa. Na tupende kushukuru kwa mwasisi wa hili wazo Mr. Baraka, afisa tawala wa Singida DC. Kwa kweli amepata wazo makini sana na wazo linalowagusa vijana moja kwa moja. Kwa maana hiyo tumeona leo vijana wameonyesha vipaji vyao na wamejisikia vizuri. Unajua sehemu kama hizi vijana wanapata nafasi ya kurefresh.
Kutoka kila pembe ya Singida, tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.